Hassan Mwakinyo kwanza alianza kuestablish eye contact, ukiangalia anamwangalia machoni moja kwa moja, akawa
Yeah.
Second round.
anapiga punch ya tumbo kumwangalia, na wakati anampiga punch ya tumbo Lartey alikuwa anainama anakuja chini. Hassan Mwakinyo alikuwa anaunganisha jebu ya juu. Ile ni moja ya mathematics ambayo alikuwa anayapanga. Zile ngumi sio za bahati mbaya alipokuwa anacheza most ile fight ya punches alikuwa anazituma, unaona kabisa, angalia eye contact Hassan Mwakinyo akati anatupa punch yake, akiangalia jeb ana establish, na kwa nini anagusa juu anakuja chini, na hiyo yote kuangalia kila punch anayogusa, anaangalia mwitikio wake uko wapi, na wakati anapiga punch, amepiga punch anaingia ndani, na hili ni zuri kwamba anapiga punch kuingia ndani kwenda kuestablish uppercut, na Hassan Mwakinyo ana punch kali sana katika uppercut.
Yes.
Tuangalie katika pambano hili, mabondia wote wamejiandaa, chochote kinaweza kutokea. Mimi nasema you snooze you lose, yaani kwamba wewe unaangalia kwenye pambano hili usichange hiyo au kaenda chooni, ukirudi unawezekana ukuta pambano limekwisha, kwani kwa sababu hii ni champion fight, ni mabondia wa Afrika wakigombea ubingwa wa Afrika wa WBO, na wengi kama mfahamu ubingwa huu wa WBO ni taasisi kubwa duniani. Ubingwa huu umeshawahi kushikiliwa na mabondia wakubwa kama wakina Floyd Mayweather katika level ya juu, wakina Manny Pacquiao, wakina Tyson Fury. Mabondia wakubwa wameweza kushikilia ubingwa huu wa WBO, na Hassan Mwakinyo yupo mbioni kwenda huko ili siku moja naye aje kuchezea ubingwa wa WBO wa World Champion. Na hii ni safari ya Hassan Mwakinyo to the World Champion.
Raundi ya kwanza na raundi ya pili nimemwona huyu Mgana ana gadi nzuri. Ana gadi nzuri, ni kitu ambacho nimeona Mwakinyo amepiga panchi nyingi sana lakini hazikuweza kumfikia kwa sababu bado ana gadi nzuri. Sasa sijajua ataendelea hivi ama atachoka. Na maana akichoka akiruhusu zile ngumi kati left hook za Mwakinyo, pambano litakuwa liishi.
Mi nafikiri kwa sababu labda ameshaona, unajua raundi ya kwanza mtu ndo anakuwa anasomana, unakuwa unajua uzito wa ngumi ya mwenzako.
Naam, Naam, final.
Nafikiri ameshasoma na ameshajua uzito wa ngumi za Champez, ndo maana unaona muda wote anakuwa anajaribu kuweka gadi, kwa sababu anajua maybe asipoweka gadi chochote kinaweza kutokea.
Na hizi mbwembwe anazozifanya Denny Lartey zinaweza zikamkosti mapema sana kufanya hizi mbwembwe, lakini wakati mwingine ukipigwa panchi ikiwa imekuingia unaweza ukafeki kuonekana kama vile haijakuingia.
Yeah.
Ukimwona bondia anajifanya anacheza mbwembwe baada ya kupewa panchi, hiyo ni kumzuga bondia mwingine kwamba ile ngumi haijaniingia, lakini kwamba ukweli wa jambo kwamba ile ngumi imemuingia vizuri na anaifeel, ndio maana kwamba anajaribu kucheat kuonyesha kwamba ile ngumi haijamkuingia vizuri. Na ukiangalia mabondia wa Ghana wanaifahamu vizuri. Kwenye pambano lililopita Hassan Mwakinyo alitetea ubingwa wake huu dhidi ya Patrick Allotey naye kutoka nchini Ghana. Kwa hiyo kwamba Denny Lartey anamfahamu vizuri Hassan Mwakinyo.
Tupo live, tupo live, tupo live kutokea Warehouse Masaki.